Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante. Habari Mtanzania, hivi karibuni kulikuwa na sakata la makontena 20 ambayo yanadaiwa ni mali ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, ambayo makontena hayo yalisemewa yapigwe mnada au yalipiwe kodi na waziri wa fedha baada ya kudaiwa yamekaa muda mrefu au yamepita muda wa kukaa bandarini bila kulipiwa kodi. Swala hili watu wengi walitamani wasikie kauli ya Mheshimiwa Rais, na hivi leo tuweza sema Mheshimiwa Rais ametamka neno kuhusiana na makontena hayo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli akizungumza na madiwani pamoja na wafanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita Agasti 30, 2018, katikati ya mazungumzo yake aliongelea swala la makontena na kukazia Makonda alipe kodi kama watu wengine. Nimekuletea hapa clip mtazamaji wa Elimo Media, tumsikilize hapa Mheshimiwa Rais.
Sasa ni lazima sisi viongozi, no matter uko kwenye position gani, tujenge mazingira ya kuwatumikia Watanzania. Hizo ndizo sadaka zetu. Umesikia hili sakata Ijira Dar es Salaam, ati mkuu wa mkoa ameleta makonteina, ameambiwa alipe kodi. Kwani na asilipe kodi? Sasa ukichukua makonteina kule, umezungumza labda na watu wengine au na wafanyabiashara, unasema na makonteina yako, halafu ukasema ni ya walimu, wala hata shule hazitajwi. Maana yake nini? Maana yake si unataka utumie walimu ulete haya makonteina, utapeleka shule mbili tatu ndizo zitapewa, mengine unakwenda kuyauza unapeleka kwenye shopping mall. Lakini walimu walikuambia wanahitaji makochi, sofa.
Hiyo ilikuwa kauli ya Rais kuhusu makontena ya Makonda. Nikaona si mbaya na wewe kukuletea habari hii. Wewe una lipi la kusema? Niachie comment yako hapa chini na mimi nitaisoma. Usisahau ku like na kusubscribe. Hii ni Elimo Media na mimi ni Princess Q Lee 17.